Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maisha mazuri ama maisha bora ni maisha ambayo kila mmoja katika huu ulimwengu huwa anayatafuta, maisha yaliyojawa na furaha ndani yake, maisha yaliyokuwa hayana mazito ambayo yenye kuwasikitisha watu ama kuwahuzunisha watu katika hali moja ama nyingine. Ni maisha ambayo kila mmoja katika huu ulimwengu huyatafuta katika kila hali, hali zilizokuwa za halali ama kwa njia ambazo zilizokuwa si za halali, ili mradi kila mmoja yupo katika mbio ya kuyatafuta hayo maisha ambayo yalikuwa ni bora. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ametuelezea hili suala na ametuelezea siri ya kuwa na maisha bora ama maisha yaliyokuwa mazuri, maisha yenye utulivu na furaha ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Suratu Nahl aya 97, anazungumza anasema: man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiban walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza anasema, mwenye kufanya tendo zuri akiwa ni mwanaume ama mwanamke na huku ni mu'min mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia maisha yaliyokuwa mema, maisha yaliyokuwa bora, yenye utulivu, yenye furaha ndani yake. Na huko akhira Allah subhanahu wa ta'ala anasema atamlipa huyo mtu kwa mujibu wa matendo bora aliyokuwa akiyafanya katika hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii jinsi gani ya huyu binadamu ataweza kupata maisha yaliyokuwa bora katika maisha yake hapa duniani na kesho akhira. Na siri iliyokuwepo ni kule kufanya matendo mema. Wengi katika watu hufikiria njia tofauti katika maisha yao. Wengine hufikiria jinsi gani nitaweza kuzidisha idadi ya pesa katika maisha yangu ili niweze kupata utulivu, niweze kupata furaha ndani ya maisha yangu, na hutafuta njia za aina tofauti. Unakuta wengine pia huacha kusali, huacha kufanya mema katika maisha yao, hugombana na watu, huingia katika matatizo aina mbalimbali, ili mradi aweze kupata pesa ama aweze kupata mali, ili aweze kuwa na maisha mazuri yaliyokuwa bora, yenye furaha ndani yake, maisha ambayo hayana dhiki. Lakini huko kutafuta pesa ama huko kutafuta maisha yaliyokuwa bora katika njia hiyo hayaleti faraja wala furaha, bali huzidisha matatizo ya kila aina. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema kama ikiwa binadamu atahitaji kupata hayatan tayyiba, maisha yaliyokuwa bora hapa duniani na kesho akhera, basi siri yake ni kuwa huyu binadamu ajiingize katika kufanya matendo mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna matendo mema mengi katika huu ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala atayakubali hayo matendo mema pindi ambapo huyo ambaye mwenye kufanya hayo matendo mema atakuwa ni mu'min mwenye imani iliyokuwa kamili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio sharti ya hilo tendo jema kuwa ni tendo jema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi ambapo huyu binadamu alikuwa na imani iliyokuwa kamili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akatenda tendo jema kwa kadri ya uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala alomjalia katika maisha yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamwahidi kumpatia maisha yaliyokuwa bora, maisha yaliyokuwa mazuri, maisha ambayo yatakayokuwa na utulivu na furaha ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea dhiki za aina mbalimbali, atamfungulia milango ya riziki kutoka sehemu ambazo zingine hawezi hata kuzitarajia katika maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema hayo hayataishia tu hapa duniani, bali hayo yataendelea mpaka kesho akhera. Yule ambaye mwenye kufanya mema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa ni miongoni mwa wale watakaolipwa malipo bora kesho akhera. Allah subhanahu wa ta'ala atampatia pia malipo yaliyokuwa bora, na huenda kutokana na hayo malipo bora akawa ni miongoni mwa wale watakaopata maisha yaliyokuwa bora kesho akhera. Hivyo basi, ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia motivation, anatupatia msisitizo katika suala la kufanya matendo mema katika maisha yetu, wala tusije tukadharau haya matendo mema ambayo huenda ikawa tunayaona ni madogo katika maisha yetu ama katika macho yetu.
Hayo ni matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala huyathamini yakiwa yanafanywa kwa ajili yake. Mmoja katika watu ambao hadithi zao zimeelezewa katika vitabu alikuwa ni kijana ambaye mwenye maisha ya kawaida. Maisha yake alikuwa ni ya kawaida, amesoma mpaka amemaliza elimu yake ya chuo, na baada ya hapo akatafuta kazi. Na baada ya kutafuta kazi ikawa amejitahidi sana kufanya kazi kwa juhudi zote ambazo alizokuwa anazo na alizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anaona kwamba hizo pesa ambazo alizokuwa akizitarajia atazipata kutokana na juhudi zake ambazo alizokuwa ameziweka hakuzipata katika maisha yake. Na akawa anaona kwamba basi kama sijapata na maisha yangu bado yako hivi hivi, si mazuri, hivyo basi nisije nikapoteza maisha yangu ya kesho akhera. Alichoamua, akaamua kwamba katika huu mshahara wake kila mwisho wa mwezi atakuwa anatoa 10% ya mshahara wake na kuwasaidia waliokuwa watoto mayatima katika maisha yake. Na akafanya hivyo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia taufik, akaifanya hivyo, na amefanya hivyo kwa nia ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ili awe na fungu lake kesho akhira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya miaka miwili ya kufanya hivyo mfululizo katika maisha yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala akafungua maisha yake. Siku moja amekaa akapigiwa simu na mmoja katika watu ambao alikwisha soma naye chuoni. Akampigia simu akamwita fulani, naam. Na yeye akamtambua kwamba huyo ni rafiki yake ambaye alikwisha soma naye huko chuo zamani. Akamwambia, ndugu yangu, kuna nafasi katika kampuni ambayo ninayofanyia kazi huko Dubai. Basi kama utakuwa uko tayari, naweza kuwapatia jina lako wakakuita, na baada ya hapo wakafata process zingine ambazo wanazohitajia kuzifata ili waweze kukuajiri. Anasema mimi nikaikubali ile opportunity ambayo iliyojitokeza. Baada ya hapo nikaitwa, nilipoenda nikapatiwa kazi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi ambayo aliipata, alipewa mshahara ambao ni maradufu ya ule mshahara aliokuwa nao, akapewa na nyumba. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akanijalia maisha yaliokuwa bora kuliko kushinda maradufu ya yale maisha ambayo nilikuwa nayo. Hii ndiyo siri ya kuwa na maisha bora katika maisha ya binadamu. Pindi ambapo binadamu katika hali yoyote ambayo alikuwa nayo akawa anatumia hali yake hiyo kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mema aina mbalimbali, basi bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia maisha yaliyokuwa bora hapa duniani na kesho akhera. Lakini asije mtu akafanya hayo matendo mema kwa ajili ya kutaka kutajirika, nia yake itakuwa ameelekeza sehemu iliyokuwa sio kabisa. Kama atataka maisha bora, basi afanye kila kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa mwingine, bali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu nyingine yoyote, bali kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia maisha yake hapa duniani na kesho akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaopewa maisha bora hapa duniani na kesho akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubalie amali zetu za aina mbalimbali ambazo tunazozifanya kwa ajili yake hapa duniani na kesho akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu na tujalie tuwe miongoni mwa waja watakaoingia katika Jannatul Firdaus. Jazakumullah khairan. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.